Sana. Unaona the way ana fight, yani bi mkubwa alalagi kuhusu swala langu la muziki. Nikimwambia tu siko sawa kitu hichi na hichi na hichi, atapigana mamangu mwanamke yule, atapigana, atatafuta anavyotafuta, kama hela imekosekana kuongezea, ataongezea.
Okay.
Atakwambia.
Wakati ulikuwa management iliyopita, management ya zamani, ilisemekana kulikuwa na deni. Uliacha deni imeendeleaje? Au kama vile mpira akija management mpya anamaliza kule alafu ndo mnaanza mkataba mpya?
Vitu vya management ya zamani sitaki kuviongelea sana, na hawakuwahi kusema kama kuna deni. Watu tu maneno yao ya pembeni.
Ya pembeni.
Ya, lakini hakuna mtu ambaye ametoka management ya zamani.
Hakuna yani udaiwi manake.
Hakuna mtu alosema hivyo. Mimi sijaisikia.
Okay.
Watu wa pembeni ndo wanasema.
Sasa walipata pia mastori ya town kwa kweli jamani.
Wajui wa Mbeya, udaku hujui.
Wewe unajua bwana, unajua kila sehemu unakwambia pana kuwa na moshi, kuna sehemu yani pana moto.
Udaku hauwezi kukaa mbali na sisi. Sijui umeelewa. Unaweza ukazushiwa chochote leo. Lakini kama ukweli utajulikana ukweli.
Mambo inakuwa sio.
Kama sio ukweli utajulikana ukweli. Mimi napenda kila kitu nikikisikia, maybe kinaweza kikaa kimeniuzi, lakini lazima nikipe time. Sijui unanielewa?
Ndio.
Umesingiziwa hichi, usianze kupanic. Maana yake kuna watu wengine wanaangalia reaction yako, watasema ah, itakuwa kweli, mbona ka panic? Kwa hiyo vitu mimi nikisikia kitu chochote cha udaku ambacho na uhakika kwamba hichi sio kweli, lazima nikae tu kimya.
Unafikiri nini kitakurudisha kwenye kilele ambacho ulikuwa umefika? Nini ambacho ukiangalia kwenye mvuno, umeambia sijui mipango ya maisha, umeniambia ni kuna mpangilio wa vitu ambavyo unataka kufanya. Nini hasa unafikiri na kitakupeleka na itakurudisha kwenye kilele cha maisha? Yaani ukisikia Rich Mavoko usikie kama vile ilivyokuwa.
Mimi sijawahi kufikiria kwamba nimefika sana. Yani mindset yangu yani ilikuwa sijawahi kufikiria kwamba eti jina langu limefika nje.
Hata ile wakati jina ilikuwa nini? Yeah.
Huo ni mimi nasemaga uongo.
Hujui kufanya mashow za nje nje?
Wapi? Zaidi ya Kenya, Rwanda. Mimi nasema East Africa hakuna mtu ambaye labda hanijui.
Ndio.
Hiyo ni sehemu ambayo kila mmoja anajua. Lakini goli langu mimi kubwa ni kujulikana duniani. Sijui umeelewa, au Afrika nzima.
Ndio.
Lakini bado hiyo sehemu sijafika. Kwa siwezi kusema eti hichi ninachokifanya sasa hivi kitanirudisha kileleni. Bado natakiwa nifanye zaidi na zaidi kutokana na mawazo yangu ambayo mimi naona naweza nikafika. Kwa bado sikuwa kule.
Okay.
Kwa mtu akiniambia unaona ananidanganya, anamwambia wewe naona mimi bado.
Bwana unaona yani hujafika ile. Sawa sawa. Wakati na